Take note.
Haya maeneo haya ambayo yana natural disasters ambazo labda wakati mwingine sisi traditional sisi hatujui nini. Unajua wakati mwingine ukiwauliza wenyeji watakwambia kabisa kwamba hapa kulikuwa na hiki, hapa mapito yako hivi na vile. Kwa hiyo yanatusaidia hata sisi kwenye feasibility zetu study na design zetu kujua nini tunaweza kukifanya. Kwa hiyo jambo hili naamini kabisa lita improve pia hata huo mradi wa kimkakati wa SGR, namna ya kuendelea nayo kwenye mapito ya namna hii ambayo ajali imetokea.
Kabisa.
Kwa hiyo kwa kweli hata mimi nichukue nafasi hii kwa niaba ya ofisi ya Waziri Mkuu niwashukuru wenzetu wa YAP kwa kazi nzuri walioifanya, na tumeona uwepo wao, barabara hiyo walioitengeneza nadhani ndio imetusaidia, na ninaamini hivyo imetusaidia kufanya uokoaji kwa haraka.
Imerahisisha. Kabisa. Kabisa.
Vinginevyo tungekuwa tunahangaika wapi tupitishe ambulance, wapi tupitishe hiki, wapi tupitishe hizi crane, wapi tupitishe nini ili kuwaokoa wananchi. Lakini nadhani kwa hiyo kwa kweli tunawashukuru sana kwa moyo huo wa kujitolea. Hii project haikuwa ya kwao, lakini waliona ni lazima wasogee na waweze kushiriki.
Wasaidie.
Lakini hii pia imetusaidia na sisi wote kama Watanzania kuona na kuishukuru serikali yetu. Miundombinu ambayo imekwisha kuwekezwa na serikali yetu, kwa mara ya kwanza wote tumekuwa ni mashahidi, imetoa msaada na mchango mkubwa kiasi gani katika kuokoa wenzetu ambao walipata ajali. Kwa sababu nimepokea ripoti, nimeenda kwenye hospitali ya mkoa leo majeruhi wote ambao walikuwa wamelazwa pale wamepata ruhusa na wamesharuhusiwa wote.
Yeah. Yeah.
Pale kulikuwa na majeruhi 66, lakini ukijumlisha na hawa ambao walikuwa wamepokewa hapa tulikuwa na majeruhi kama 80 na kitu mpaka 100 na kitu hivi, wale waliobaki hapa, lakini na wale waliokuwa wamepelekwa hospitali ya mkoa.
Bye. Mia na kitu. Hospitali ya mkoa.
Lakini cha kufurahisha ni kwamba shughuli zote za upasuaji na tiba zote ambazo zimefanyika kwa hawa majeruhi wetu zimefanyika ndani ya mkoa wa Dodoma.
Kabisa.
Mlianza nazo hapa nyie. Mkurugenzi ameniambia kituo cha afya kipya cha hapa Bahi ndio kilitumika kama kituo cha afya cha kutoa msaada wa kwanza kwa majeruhi na kuwasaidia majeruhi ambao walikuwa wametoka kwenye ajali na kuokoa maisha yao.
Yeah. Yeah. Hospitali ya wilaya. Kabisa.
Kwa hiyo hiyo kwa kweli ni juhudi kubwa na uwekezaji mkubwa uliofanywa na serikali. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana kwa serikali yetu, rais na viongozi wengine, kwa sababu kila aina ya uwekezaji uliofanywa umekuwa na tija kwa namna moja ama nyingine kwa Watanzania.
Ama nyingine.
Kwa hiyo mimi nimefarijika sana. Tunahesabu ilikuwa ni Juma tarehe 2 ajali imetokea, tarehe 3, tarehe 4 leo majeruhi wote wamesharuhusiwa, wameshafanyiwa upasuaji, wameshapatiwa tiba zote na wameshapata afya na ahueni ya kutosha na kuondoka.
Yeah.
Hili ni jambo la kumshukuru Mungu, kuishukuru serikali yetu, na wao wamesema pale kwamba ni jambo kubwa, ni lazima tuone wote kwa pamoja serikali imefanya kazi ya kutosha.
Kabisa. Kabisa.
Lakini unaona pia ni ndani ya siku 4 shughuli hapa inakamilika, na usafiri utarejeshwa.
Yeah.
Kwa hiyo hilo ni jambo jingine la kuthibitisha kwamba ndani ya serikali taasisi zimejipanga, ziko vizuri, na tuchukue nafasi hii kuwashukuru TRC.
Yeah, kama kawaida. Jipanga vizuri.
Kwa kweli kadiri tunavyokwenda unaona mageuzi ya utendaji wao wa kazi ni makubwa sana.
Makubwa.
Lakini na mimi nikubaliane na wewe, na nadhani ndani ya serikali lazima tuzungumze. Jambo hili tusilichukulie tu hivi hivi kiurahisi.
Kiurahisi.
Nadhani ni lazima kufanya marejeo tena ya kufanya tafiti za kutosha katika miradi hii mikubwa na hasa wa SGR. Lakini na hii barabara yetu ya treni, kwa sababu na kuona nini kifanyike, wachunguze, waone kabisa viashiria vya hatarishi ni vipi na tufanye nini ili angalau tuweze kuwa tumeondoa kabisa haya maeneo ambayo yanaweza kuwa na riski kubwa ya kusababisha maafa kwenye barabara yetu hii ya treni ambayo inatumika kwa sasa.
Chunguze.
Lakini kwa kweli ni lazima kufanya study nyingine ya kutosha kwenye SGR inayoendelea kujengwa, kwa sababu hizi njia mbili zote zinakwenda sambamba.
Yeah.
Unaona mapito yake ni hayo hayo yanafanana. Ilipopita hii reli ya kati ni maeneo hayo hayo ndio inapita SGR.
Napita SGR.
Kwa hiyo kama tuna matatizo hayo kwenye reli ya kati, na maana ni lazima kutake precaution kwenye SGR. Haya hayawezi kuwa ni tofauti kwa sababu ile ni SGR na hii ni barabara ya treni ya kawaida, kwamba kwa hiyo ni lazima kuyatizama hayo kwa mapana yake kabisa. Na ninakubali kwamba ni jambo jema mmeanza hivyo vikao vya pamoja. Na huwa hivi vitu ambavyo viko natural havibadiliki. Sio inakuwaje, unajua Mungu na yeye anaumba vitu vyake kwa namna yake. Kwa hiyo tukipata pia na taarifa za kutosha kutoka kwa wenyeji inatusaidia sana kufanya haya maboresho na kurekebisha hali na kuwa kwenye position nzuri ya kukamilisha hii miradi kwa hali inayotakiwa.
Kwa wakati. Yeah.
Na nini kifanyike baada ya fundisho ambalo tumelipata. Kwa hiyo hiyo ni challenge ambayo itupe opportunity ya Badilisha mwelekeo na kuona tunajipanga namna gani, mtazamo wetu uweje. Kwa hiyo kwa kweli mimi nadhani ndani ya serikali haya yote yanaendelea kuwa ni mafundisho kwetu na namna nzuri ya ndani ya serikali kuzungumza, kujiratibu na kujipanga vizuri zaidi. Na mwisho wa siku tunaweza tukawa tumepunguza sana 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 hizi riski kwa kiasi kikubwa.